Do you mean backfire? Badala ya mother-in-law akufe, imagine mtoto wangu alikufa. Hebu acha mchezo, mtoto
Wapi?
Alikufa juu ya pneumonia.
Utamfufua, utamfufua.
Alikufa juu ya pneumonia.
Hakuna mambo ya limonia wewe, hakuna mambo ya limonia wewe. Wewe unajua ni nini inaendelea, unajua hakika, unajua mtoto wetu.
Alikufa juu ya pneumonia. Mimi bibi ya pasta alikufa juu ya pneumonia.
Wapi? Utamfufua, utamfufua.
Alikufa juu ya pneumonia.
Hakuna mambo ya limonia wewe, hakuna mambo ya limonia wewe. Wewe unajua ni nini inaendelea, unajua hakika, unajua mtoto wetu
Alikufa juu ya pneumonia. Mimi bibi ya pasta,
nunuliwa.
lakini sio mimi niliua mtoto.
Mai, mai, we, mai, we, mai, mai.
Siwezi kuua my own blood. Siwezi. Mbona
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Juu, si ndio?
Uchumi uko juu, pesa kidogo tu ndio unapata ya kulipa karo, kulipa nyumba rent, na hakuna mambo mengine tunaweza fanya. Na hiyo pesa tu kidogo yenye tunapata.
Okay. Sawa. And you, my brother?
Mimi dadangu, economy kusema ukweli ndiye amefanya tunapiga magoti chini sana tuweze kumtukuza Mungu Baba. Maana unapoangalia hata kanisani kule ambapo tunahubiri Injili, mimi mwenyewe ni mhubiri.
Oh, you're a pastor?
Kabisa, mimi ni mhubiri.
Yeah, okay.
Mahali pale inapohubiri ile neno la Bwana, unajua siku zote pia kwa mfano unapochunga ng'ombe, si unatarajia maziwa.
Kweli.
Sasa unapata kondoo zetu zimekaukiwa, anakuja pia mkono mtupu, na huduma lazima isapotiwe na
Ah, sadaka imeshuka.
Pesa.
sadaka. Niko chini, fungu la kumi kutoa tena inakuwa ninaelewa, na ndio maana tunawabariki sana, Mungu akaweze kuwaonekania.
Ah. Unajua ni vile hakuna pesa. Eh.
Hata wewe pia tunakuhitaji kanisani dada, na mama inaweza kuwa mzuri, kwanza anaweza kuwa mzuri prayer and
Okay.
Na anaweza kuwa mzuri sana.
worship and
Eh, okay.
Tunafaa ujoin hiyo group.
Church iko wapi? Church inaitwa aje?
church.
We will come and worship in you one of these fine Sundays.
Na you are very welcome.
But before that, mtan subscribe here. Unajua kama unataka nikuwe mshirika wenyu, lazima mnisupport na subscription pale YouTube.
Ndio ndio.
Eh.
Samani ni vizuri pia, ni vizuri, lakini sasa mtandao inakuwa na mambo mengi.
Yetu unasikia, what's your name?
Pastor David, ndio
Pastor David, and you?
Mercy.
Mercy.
Mercy, Mrs. David.
Mrs. David. Sasa mimi kama unataka nikuwe mshirika wenyu lazima msubscribe. Kama mta subscribe, mimi siwezi kuwa mshirika wenyu juu hata kama ni fungu la 10 nitatoa wapi? Furthermore, mimi naenda nikichukua opinion polls za watu.
naelewa.
Unajua sasa mkiniambia hivi unasema economy iko mbaya, sadaka iko chini.
Lakini sasa unajua venye kuko, huwezi amini mtu yeyote.
Okay.
Mambo yamebadilika.
Mambo yamebadilika sana, ndio maana nawaambia mimi hata sishiki simu zenu, mtaenda pale YouTube msearch Suzy Vibes, mkiniona muangalie watu wengine vile wamesema.
Mambo yamebadilika kabisa.
From that you can decide to subscribe, you can decide not to. But najua mtapenda kazi yetu.
Tunaweza ipenda, ndio tunaweza ipenda, lakini sasa dada, nataka nikuambie mambo imekuwa mengi siku hizi, hata kama hata huyo mtu atashika simu yako anaweza fanya nini?
Sishiki.
Ndio.
Sasa mi nawaambia
Kwa sababu tunataka washirika wawe kwa wingi, tunaweza tu, na amesema naweza tu join Naweza tu mimi naweza subscribe.
Ndio.
Nitashukuru ma'am. Thank you, very important. Mrs. David. Tusubscribe tu. Mimi hata kama ni wewe tu ni sawa.
Sasa tuna
Kama Roho amesema tusubscribe ni sawa, haina shida.
lakini kama
Can you do that? Ni sawa ma'am, nitashukuru by the way. Ama uta subscribe ukifika nyumbani?
Na subscribe.
Uta subscribe jina gani?
Susan.
Suzy Vibes.
Suzy Vibe.
Hauna data ni hotspot?
For now sina.
Hauna. Na nikikuhotspot?
Iko sawa.
Andika hapa Suzy Vibes.
kujihadhari, mke wangu, ni vizuri pia kujihadhari.
Kujihadhari. Fanya hivi ma'am, enda kwa WhatsApp uandike jina Suzy Vibes. Ukifika nyumbani washe wifi, uangalie kazi yenye nafanya, ikikupendeza then you subscribe. Ni sawa?
Ni sawa.
Andika jina Suzy Vibes hapo. Hata Pastor David, Pastor, you said you're David.
Yeah.
Unajua bwana bibi yako akiweka hiyo video utafuna mnakaa vizuri by them. You are very smart.
Asante.
Asante.
Nyinyi ni marafiki.
Mke wangu.
This is your wife.
Yes.
Mpenzi.
What do you mean?
Ni mpenzi.
Ebu director Zoom ako na mwanya wote wawili. Mimi nilikuwa nafikiria ni brother na sister.
Ni mke wangu, nampenda.
Guy, you're a couple. Sasa acha tu niwaambie tu kweli.
Ndio.
So mimi si mtu wa kuchukua opinion post. Maybe Roho amekuongelesha. So ile kitu mimi nafanyanga, natafutanga watu wanaitwa couples. And today we were giving a voucher of 10,000 Kenya shillings kwa a couple wenye tunapatana nao for 3 couples only. Na nyinyi ni watu wa pili wenye tunaenda kuzawadi.
Wewe.
Congratulations.
Asante.
Asante.
Asante. Mama Blessing, nataka nikuambie maombi, unakumbuka vile niliomba leo?
Nakumbuka. Hata kufunga kumefunga.
Mungu akaweze kurejesha, alete urejesho katika maisha yetu.
Ni kweli.
Kwanza tunaenda kutembelea ule mfuko, tunashindwa sasa, hii shilingi 200 tutampatia.
Are you into it? We talk with you like 10 minutes, then I send you that 10,000 Kenya shillings.
Yeah. Inaweza kuwa nzuri.
Alafu niweke ka mic.
Inaweza sasa,
Msiogope. Mrs. David.
Yes.
inaweza kuwa nzuri.
Imagine basi ulikuwa unakataa kunisubscribe kwa nini? Ama ndio nilikuwa nasema nachukua opinion post, Roho anakuambia hapana. Hiyo si kazi yenye unafanyanga.
Ni
Unajua mambo ni mengi siku hizi dada.
Alafu tusonge pale mbele. Tusichomeke na jua.
Kweli. Asante.
Safari ni wapi mnaenda pia mnatoka wapi?
Tunaenda kuona mgonjwa.
Tunaenda kuona mgonjwa lakini mshirika wa kanisa yetu.
Oh, mnaenda kuona mshirika. Na nyinyi si ni wazuri. Kwa unajua kuna wengine pasi mnasema huwa patikanangi.
Lazima tuwafuatilie.
Ndio.
Bwana, lazima tufuatilie mshirika tujue kwa nini Sundays kadhaa hajakuja church.
Wow.
Lakini mimi kwangu nilisikia simu kwamba hayuko sawa, ni mgonjwa.
Director, tuko sawa? Tuko fine. Alafu tusimame pale. Masi, angalia ile kamera, usijifiche, unakaa smart.
Yes.
Asante.
Onani bibi ya pastor vile ameslay. Mwache kutembea sijui tuvae nguo zimefika huko.
Ndio.
Mwambie subscribe kwa Suzy Vibes.
Wapendwa, subscribe kwa Suzy Vibes, na ni channel ambaye ni nzuri na ni watu ambao wanaangalia ground vile iko na wanainua watu kwa njia ambaye huwezi ukatarajia. Unapewa, unapata yani mambo makubwa, alafu wana mambo mazuri. Maana ule Suzy Vibes mwenyewe unapomwangalia, ni mtoto wa kike mwenye yani ana mambo yake mazuri, ameng'ara, ni mtu ambaye yako sawa. Mimi kwangu nimefurahia, ingawa hapo mbeleni nilikuwa nimekataa, nilikuwa naona ni kama mambo ya mtandao ni mikora wa kawaida, lakini nimefika mahali nikakubali, nikaona Mungu amefanya yake.
Ametenda. Mama, waambie wa subscribe.
Nami ningesema msubscribe kwa Suzy Vibe kwa sababu ni inaelimisha na inafunza mambo mengi sana yenye yako kwa ground na yenye yanafanyika within.
Ndio. Ndio.
Hapo sasa. Na anakuja na nini?
Anakuja na zawadi.
Na mukuchu.
Anakuja na zawadi.
Moto moto na kemkem.
Hapo sasa,
Nakwambia anakuja na zawadi ambayo tungetarajia kama tunaweza pata.
I'm full of surprises. Mimi kwa street mimi wana na surprise watu. Do you know I'm the first person in East and Central Africa to gift couples.
Ndio. Asante.
Ushaisikia ati juu nyinyi mkapo mnapewa?
Hapana, hatujawahi.
Sijawahi sikia. Ndio
Ndio maana sasa mimi
Ni first time.
tulisita sisi tukaona kama labda ni mikora wa mitandao, maana mambo imekuwa mengi dada.
niko hapa. Mambo ni mengi.
Sana.
Mambo ni mengi na watu
Usiwahi ogopa. Acha nikwambie, when you meet a new person, you give them an ear, you listen,
ndio.
Yes.
ni nini?
Ndio.
Hata sisi tunakuanga na huduma zetu.
Kweli.
Sisi hatuwezi kuwa mapasta ama reverend sisi wote.
Hapana.
Ni kweli. Ndio.
So ningetaka kujua journey yenu kidogo tu. How did you guys mulimitaje your first time kuonana humundu humundu? Mulimitaje?
Dada mimi kwangu niliweza nikampenda dada mke wangu Mama Blessings.
Wakati ule nilipokuwa barubaru, unajua saa hizi miaka imesonga kidogo. Nilipokuwa barubaru na dada pia naye mwenyewe alikuwa mtoto wa kike anapendeza. Hakika nilimpenda. Nilikuwa naenda dukani kwa nimetokea kazi. Ilikuwa nilipoenda pale kazi nikaona na mtoto wa kike anapendeza. Kumfikia dada nikashindwa, manake pia wakati huo sikuwa na mistari. Nilitumia rafiki yake. Nilitumia rafiki yake. Rafiki yake akaweza akamuongelesha. Rafiki alipomuongelesha nikaona yani kama kwa kali sawa. Yani nabo no mwana omukhana ino sasa ali sawa, yani nikaona mtoto wa kike yani ako tu sawa. Na rafiki huyo rafiki yake akaanza akamuongelesha. Alipomuongelesha akamwambia ule ndugu amekupenda. Dada alileta shida.
Hey, alikuwa hard to get.
Alileta shida nakwambia. Unajua shida ilitokea wapi?
Wapi?
Aliniambia baba yake mzazi alimwambia akitaka kukutana na jamaa yoyote yule ampeleke kwa baba yake ama kwa pasta. Sasa nikashindwa nitaanza vipi na huyu dada, nimpeleke kwa baba yake ama nipeleke niende nijistaki kwa pasta.
What?
Dada, unajua kile nilifanya?
Ulifanya nini?
Nilikuja nikanunua zawadi.
Ish, ulinunua nini? Tuambie. Tupe tips, ulimnunulia nini?
Nilinunua zawadi, lakini hiyo zawadi yenyewe singependa kuitaja maana hata yeye mwenyewe sije kama atafurahia.
Kwa nini? Ama ni ile kitu tunafikiria.
Nilinunua ile au sio na shaka. Sio na tatizo.
Hizo vitu haziko hapo hizo miaka.
Sio na shaka. Sio zile zile unafikiria, kuna zile zingine.
Oh, kama utaji tutajijazia tu.
Sasa katika hiyo ndipo nunua tena kumfikishia ikawa ni vigumu. Nikapea rafiki ya kumfikishia.
Rafiki yake.
Rafiki aliweza kuvaa ile zawadi. Aliichukua. Tena nikaanza kung'ang'ana tena nikafikia yeye. Mfikia sasa ilibidi nimfikie. Zawadi yenyewe ninunua tu viatu.
Viatu.
Yeah. Tusilipasi tulikuwa nakaa tu red red hivi nikampelekea. Ndipo mpelekea hapo hapo ndio nilianza mistari zangu.
Mstari eh?
Nikaona mtoto wa kike bwana amependeza. Kwanza wakati huo tu yani naona tu kifuani.
Eh, unakumbuka?
Tumesimama hivi.
Mambo ikawa yani kuangalia tu kule amebeba yani dada nikaona huyu sasa.
Mm.
Hata sasa amebeba.
Mm.
Ako sawa. Nashukuru.
Hapo sasa.
Nashukuru na nilimpenda hivyo.
Sasa wacha watu na mimi niwahubirie tu kizuri.
Ndio.
Mnaona pasi aliangalia, Akaangalia,
Mm.
Ni kweli. Mtoto alikuwa anapendeza dada.
So it means hata kama wewe ni pastor, no wonder pastor anakuanga na mabibi warembo, mabibi mali,
Ndio.
Mm.
eish. Pia huwa na zoom.
Ninakwambia unakwanga lazima utazame.
So, Mrs. David, what did you love most about your husband?
Mm.
Mpaka ukasema, huyu mwanaume nimemtesa sana, wacha let me kubali. Nini sa hiyo hicho chenye ulipenda kwake sana the first time ulimuona?
Venye tulipatana na yeye nilipendezwa tu na venye anaongea na venye alikuwa ananipea hope za maisha.
Oh.
Saa nikaona na although hata mimi nilikuwa naomba Mungu nipate tu mwanaume mwenye tunaweza endeleza maisha na yeye vizuri na tujenge familia.
Ndio hiyo sasa.
So venye tulipatana na yeye nikasikia tu, unajua venye kulingana na venye mtu anaongea unaweza jua tu huyu ni mtu wa aina gani, na hakuwa ati mtu mwenye anatumia chochote, hakuwa anatumia any drug.
Ndio.
So hapo ndipo nilimpendea, nikaona maisha yangu na yeye itakuwa sawa. So
Itakuwa sawa. Alright. So far since mseme aka wacha kila mtu tuache kuishi separate, tuishi pamoja.
Ndio.
How many years right now? Miaka ngapi?
Tumekaa 7 years for now.
What do you mean? 7 years?
Yes.
Guy, kwani kwa kina ndoa siku hizi ni kuzuri aje?
Kwa ndoa saa hii ndoa iko sawa. Ndoa ni kuvumilia.
Ndio.
Kuna hizo ups and downs, magumu lazima yapitie.
Kama gani? Hizo ups and downs ni gani? Tuone kama tunaweza manage.
Aha, kuna tu venye mnaweza kuja kwa mnakosa misunderstanding. Unaona misunderstanding tukiwa kwa nyumba sisi wawili, hiyo inakuwa mnagwaruzana na hiyo ikosangi.
Mnagwaruzana.
Unajua hata majembe ikiwa pamoja lazima igongane.
Igongana.
Igongane.
Sasa hivyo ndivyo tunakuanga, lakini ni tu kwa dakika chache then tunasameheana na maisha inasonga.
Wow. So 7 years.
Na kuvumiliana, kama hana na niko nayo tunasaidiana, na yeye kama mimi sina tunasaidiana.
Okay, kama hana unamvumilia. Haya.
Si eti kama hana nachukua virago naenda,
Ni mwanamke ni
Unajua wengine wanasemanga pesa ya mwanaume ni yetu, yangu ni yangu tu.
namvumilia. Hata wengine wanasemanga mwanaume ni mfuko, lakini hata kama hana kwa mfuko bado namvumilia.
ndio.
Unamvumilia. Are you blessed with kids? How many kids do you have?
3.
Three kids.
Ndio.
Yes.
Guy. First born ako how old?
Ako 6 years.
Anaitwa nani?
Anaitwa Blessing.
Blessing. You have three kids.
Yeah.
Yes.
Watoto tatu. Na bado love bado ni fresh.
Yeah.
Unaongeza kingine lini?
Kabisa. For now, kulingana na uchumi venye iko, naona kama itakuwa tu tusimamie tu kwanza hapo.
Lakini dadangu nikuambia kwamba mambo ya uchumi pia sometimes wanadada wengi, sijui ni wangu peke yangu ni analeta shida kama hiyo, lakini mimi kwangu kibinafsi tukifata neno la Bwana vile linasema kwamba zaaneni kama mchanga baharini.
Baharini.
Baharini hapo sasa.
Mimi ninaweza nikafurahia hata tuongeze kingine, hata maana huyu mwingine
Kengine.
Hata mimi si ati nimekataa kuongeza, lakini as far as mahali tumefika for now, wacha kwanza tulee hawa, then tutaongeza baadaye.
amekuwa.
Okay. I have a in special request I would love to know from the pastor.
Ndio. Ndio.
Kindly allow me to ask.
Yeah.
Niulize. Mutamute hapa. Pastor, when you are about to have sex, do you try new styles? Ama inakuanga tu moja?
Ni vizuri dada, swali mzuri ambalo
Ama unakuanga tu na moja tu? Do you try new styles?
swali ni mzuri ambalo naliuliza, ila mwanadamu yeyote yule, mchungaji si malaika, jua hivyo dada, pastor sio malaika. Na huyu kulingana vile ambavyo tumependana na yeye miaka nyingi, pia yeye kuna mama ambaye huwa anayaona, na anapoyaona anasema na si hata anaona katika runinga pale, hapana, mwenyewe anaona tu, anakuambia nimetamani leo tungefanya staili fulani. Na katika hiyo dada inafurahia pia, manake ninapata vile ambavyo ninataka na ninafurahia.
Na nikuulize, kuna watu wanasemanga ati kuna kuanga na style za zenye si za kimungu, kuna style za kimungu na style si za kimungu ikifika ndani ya kitanda.
Ndio.
Gani?
Kunayo kama kutumia mambo ya mikono, sio vizuri.
Hiyo ni ya shetani.
Hiyo sio vizuri, maana mara nyingi unaweza pata mtoto ako peke yake, mtoto wa kike, yani mwanadada ako peke yake, anaweza tumia hiyo na ujikute amefanya dhambi.
So hiyo ni ya shetani.
Hiyo acha tuite shetani.
Ni hiyo tu ya shetani, hakuna ingine.
Ingine sijaona ingine, maana kama unafurahia na kama uko na mume sio ni shida yote.
Unajua kuna ingine anasemanga mimi okay, mimi naongeanga na watu wenye kwa ndoa, anasema mimi siwezi try hiyo, hiyo si ya kimungu.
Ndio.
So pastor amesema ni ya kidole, mikono tu, si ya.
Mkono tu.
Kunazo mingi kwa lakini zingine tunatumia tu venye tulipatana.
Okay, Mama Blessing, nikuulize ni kama gani wewe according to you, do you have a specific style ya yenye si ya kimungu?
Ndio.
Kunazo za zenye ziza.
Gani? Tuambie moja. Mzee anasema kutumia mikono ni, mmesikia nyinyi wenye mnaniwatch hapo, kutumia mkono
Ni vibaya. Ni vibaya sana.
Vibaya.
ni ya ushetani.
Ni vibaya.
Na we mam, ni gani unajua?
Mimi najua mwanamke kuja juu ya mwanaume still si godly, kwa sababu hivyo si venye imeumbwa. Imeumbwa mwanamke anafaa awe chini, mwanaume juu.
Ndio.
Lakini watu wanafanyanga mpaka vice versa, of which si haipendezangi.
Hey.
Na nimeona dada katika hiyo vile ameguzia, wanaume wengi wamekaliwa kwa njia namna hiyo.
Kweli.
Sasa hapo
Wamekaliwa.
Hiyo ni ukweli.
ukweli.
Juu sasa mwanadada ni anafaa lale, si ndio?
Na yeye alale na yeye mwanaume alale.
Lakini sasa wewe umelala, ule mtu atakuja kukutawala siku
Wewe mtu
Na si tulisema watu kwa ndoa ni kusaidiana.
nyingine. Naelewa, lakini chunga
Si hata hapo
Si lakini ikifika ni hapo,
sana.
mnasaidiana.
Chunga sana usije ukatawaliwa na watu.
hapana, ikifika ni hapo, wewe atakutawala.
Guys, sasa watu unajua 80% wenye mnani watch, mwache hiyo, hiyo ni ya shetani.
Hiyo ni ya shetani.
So oh, kuna zenye si mzuri.
Kuna zile sio nzuri.
Another thing, before you do hiyo mambo ya kitanda,
Ndio.
huwa mna romance before ama mnaenda po?
Romance hiyo ndio inatangulianga ili kila mtu akuwe na feelings, unaona?
Yeah.
Oh, si kusema na tuamini tuanze.
Hapana.
Hapana.
Hapana, ili feelings zako si rahisi na za bwanangu nazo si rahisi, hiyo ndio inaanza.
Inaanza. Na kabla tujaanza hiyo pia, jambo la kwanza huwa sisi kama tu wale tumeokoka na tunamkubali Bwana, tunaomba. Tunaomba.
Munaombea nini chakula?
Hiyo tunaomba maana alikubali tuweze kushiriki tendo hilo.
Hiyo tunaomba.
Wait, wait, nipelekeni tu polepole.
Yeah.
Allow me, leo nao wasikizani, munisamehe tu. Munaombea nini?
Si nini hamjam
Tunaomba vile.
Before you
itashuka?
Hapana,
start kila kitu kwetu lazima
Si itashuka?
Hapana, jinsi tumeweka kwa akili.
hatujaanza, lakini tulikuwa tunaomba ndio
Tumeweka kwa akili tunaenda tunaomba.
Sasa mnaiombea?
tunaiombea, then tunaanza kuromance.
Mnaombea nini nguvu?
Tunaomba iweze tuweze yani mambo ya
Kufaulu, succeed. Mnaweza fanya hivyo mkiwa na nia ya kupata mtoto na mkose, so lazima
Sasa juu nyinyi si mtoto mnatafuta, mnaombea nini?
ndio.
tunaomba ili kuwe
Tunaomba, unaomba tu, unaona vile wewe unakula chakula, sio unaomba.
Si kuomba leta mtubu dhambi.
Hapana, hiyo sio dhambi umeenda kufanya.
Si dhambi.
Hiyo ilikubalika. Ya dhambi ni ile ya vichochoroni na kule. Kama pastor ameenda kufanya usharati na huko, hiyo ni dhambi.
Unaomba ili hata we ufurahie, iwe nice.
Iwe nice.
Very nice, iwe suitable.
Iwe nice. Na unaweza kula kwa njia yoyote ile na utafurahia.
Iwe suitable.
What Jesus Christ.
Si ati tukifika pale ukuwe bold na mwingine.
Okay.
Na utamfeel poa. By the way, mi mwenyewe kwa mfano ndio ni mchungaji, but upande huo nashukuru Mungu. Nashukuru. Maana inafaa uweze kumpatia mwanadada mawaba, yani umpatie mapenzi yale yatampendeza. Mpatie mapenzi. Ya, mwanadada mshike shike vizuri.
Okay.
Unapomshikashika vizuri kama huyu wangu samahani, siwezi nikajaribia hapa maanake si vizuri.
Hutaki tuipe style?
Na sasa unamfurahisha naye anafurahia. Sasa the more muenda kukutana pale, ule mwanadada amefurahia.
Amefurahia.
Amefurahia. Sasa mkiingia kwa uwanja mambo iko shwari kabisa.
Okay.
Ndio.
Wacha niwaambie, me I thought according to me ikifika mambo ya pasta they don't do romance, they don't try new style.
Hapana.
Hapana.
Huyu sisi ni binadamu.
Ikifika kwa kitanda, ikifika kwa mlango ya bedroom, mnaacha hapo.
Hapana, sisi ni binadamu, hatuko na feelings kama wengine, tuko na kila kitu.
Inaekea bibi na bwana.
Yeah.
Hakuna kitu huwa inabadilika kwa mapastors.
Lakini kuna vitu hizo unaona zimeniambia zote ni mimi sijisikia ati before mlale na mtu mnafaa kuomba.
Inafaa. Enda ujaribu.
Mwanamke hafai kukuja juu.
Ya ufai.
Umai jaribu. Enda ujaribu.
In future nikipata ndoa nitafanya hivyo.
Enda ujaribu uone venye itakuwa successful.
Bas, ukipata ndoa
Ama hiyo ndio ilifanya ndoa yangu ivunjike.
kama ulikuweko nayo na hapana, mambo ni mengi katika ndoa.
Maybe ama
Dada, hata vile tunavyotuona pia sisi sometimes kunakuwa na mambo mengi.
Oh.
Hata huyu vile unavyomuona hivi usifikiria ni mzuri sana namna hiyo. Hapana.
Lakini ni mzuri.
Acha nikwambie, iko siku moja tulienda tukatoa nini?
Ni mzuri wewe.
Kile kijidude kwa mwili wake.
What?
Ile shindano. Alikuwa amedanganywa na ni mke wa mchungaji. Ati ndio sizaa watoto wengi.
Oh, implant. Hii yenye watu huwekwa.
Yeah.
No, no plant.
No plant. Inaitwa no plant.
No plant.
Hata sijui.
Alienda, ilibidi tutoe. Ilibidi tutoe. Maana inamnyima feelings.
Inamnyima feelings.
Hata
Inakuwa tu sina, sitaki kama mwili sasa imeingisha baridi.
Oh, by hizo vitu nasikianga mtu akiwekwa zina kuna vile zina bleeding.
Sina feeling yoyote. Na bleeding sasa inakuwa excess.
Sasa what do you do? Okay, acha niulize hii swali.
Ndio.
Kama wewe ni mtu umeokoka, are you allowed to use family planning?
Yes, you can, lakini mostly unaweza hata hesabu masiku. Naenda na days.
Unajua some of us we don't know, maybe periods are not regular. Huwezi sasa hesabu, unapata kuna mwenye kwa 28 days, unaona?
Ndio.
So according to you, mtu mwenye ameokoka, is it advisable kutumia family planning?
Unaweza tu tumia.
Kwa mfano huyu wangu sijui vile tumezama sana katika roho. Hatutumii tena. Mara nyingine huwa tunaingia katika ile maombi ya kufunga. Unajua unapoingia katika maombi ya kufunga, utapataje nafasi ya kuweza kuenjoy? Utakuwa sasa umetenga muda wa kuweza kuenjoy. Sasa unamtafuta Bwana uenjoy ulimwengu mwingine. Sasa ukitoka huko tayari umempatia muda wa kuweza kukua na nini na ile shindano.
Mwingine.
Sasa aweze akapata.
Akapata.
Kwa hivyo mnafurahia. Na hii maneno ni kuelewa, ni kuelewana.
Okay. Kuelewana. Wow. Wacha niwaambie, these people wako na vibe ingine, but mimi nataka wakuwa kuja every Wednesday they educate people.
Ndio.
Unajua watu wanaogopa kuongea mambo ya sex, mambo ya love, mambo ya kwa kina ndoa, but hawa imagine wachungaji wakuja kuambia you can do this and this, you cannot do this and this.
Ndio.
They're the right people. Furthermore, they are so young, so hata watu wenye wanataka kuingia kwa kina ndoa, they can learn from them.
Ndio. Kweli.
Yeah.
So mama, I want you to look at that camera. Can you advise a young girl mwenye ako pale, what can you tell them kwa kina ndoa kwa vipi? According to you, 7 years si miaka kidogo.
Yeah.
Another thing, bado love yenu iko so fresh. Mtu hawezi sema umekaa kwa ndoa for 7 years. What is the secret kwa kina ndoa kwa vipi?
Mimi kwangu naweza sema kwa ndoa so far vile nimeona yangu hiyo miaka 7 nimekaa, yangu iko tu vizuri, iko tu sawa, sioni ubaya wowote. So mtu asiogope kuoleka, kwa sababu ni venye tu mtaelewana na bwana yako na venye mtasikizana kwa nyumba na venye tu
Ndio.
Venye mtakuwa tu mkiongea na yeye, mkisikizana, mnafanya jambo fulani, so mambo yenu inaenda smooth, na msijaribu kuwa na third party kwa ndoa yenu. Ni nyinyi tu wawili wenye mlikutana na mkapendana.
Hapo sasa. And you, Pastor David, I want you to advise young men because siku hizi wanaogopa ndoa, wanasema oh, ndoa kuna majukumu mingi, sasa economy ni mbaya.
Ndio.
What can you tell them? Kwa kuna ndoa kwa vipi?
Ndoa wapendwa, tutawaelezea ndoa ni mzuri. Na unapokaa katika ndoa, Baba wetu wa mbinguni ameibariki ndoa. Ile kitu yuko, amini mke wako. Unapomwamini mke wako, chochote utakachotaka kwa mke wako utapokea. Ni nini hiyo itakufanya uweze kwenda nje? Hakuna maana, hakuna kila kitu. Na kugwaruzana kwa ndoa, hiyo ni jambo la kawaida. Mnapogwaruzana kwa ndoa, usitoe maneno kapeleka nje. Keti chini, zungumzeni na mke wako, mumalize na kila kitu itakuwa sawa. Kwa hivyo wapendwa, kubali kuelewana na mpenzi wako na kila kitu itakuwa sawa.
Wow. Okay.
Hiyo tu. Na ndoa ni mzuri.
So Pastor, acha nikuulize hii swali.
Niulize.
Wewe kama pastor, kuna changamoto unapitia kwa ndoa yako ama wewe yako juu umeshikilia wewe you don't face any challenge? Kuna challenge wewe unapitia kwa ndoa yako?
Kuna challenge dada.
Hadi pastor mnapitia?
Tunapitia.
Hapana.
Tunapitia.
How? Kama gani?
Nitakuambia dada Suzy Vibes, maana umeniambia hilo jina ni jina mzuri.
Asante.
Jina la baraka ni jina la nyota, maana mwenyewe ukiangalia unakuwa jina la baraka na jina lenye nyota.
Sasa hebu rudia jina lenye nyota. Thank you, very important.
Umebarikiwa.
Nawaambianga wasikilizaji, watazamaji wangu, jina yangu iko na nyota. Pastor ameapprove na akaweka tick.
Ndio kabisa. Kwa ndoa kuna changamoto nyingi. Changamoto ya kwanza katika ndoa dada, mimi kwa mfano tu kibinafsi kama mtumishi wa Mungu, mke wangu tunapofika katika wakati mwingine labda unahitaji kuweza mtembee pamoja, hataki. Haya, unaweza kuwa unataka kuenjoy na mke wako. Unajua mnapokuwa wawili katika ndoa, na neno la Bwana linasema mke na mume muwe mwili mmoja.
Moja.
Mke hataki, anakuambia sijisikii leo, sitaki.
Hataki. Lakini maybe anaamka tu. Unajua sisi wanawake tunaamkanga na mamoods. Leo hatutaki kitu. Hataki.
Hataki. Sasa unajaribu kubembeleza, unajaribu kukumbuka wakati vile mlianza safari yenu hapo awali, mlikuwa mnaenjoy karibu kila wakati, lakini imefika wakati mwingine imewekwa mpaka staki.
Hataki.
Kiguza hivi, achana nami.
Mama, kwa nini? Shida iko wapi?
Maybe ni kuchoka ama sometimes unajua sisi wanawake bado kuna zile saa masiku zetu. Maybe ametoka, alikuwa maybe ameenda kutembea place ingine, hajui kama niko na siku zangu zimefika. Nikimuelezea ni kama anaona ni kama nakataa.
Dada, mimi najua mimi ni mchungaji, mimi ni mtumishi wa Mungu, ninaelewa hiyo hali ikifika, unafahamu na unajua, lakini ule utampata ako tu sawa.
Naona
Na siku hizi wamekuwa wajanja hata wake wa wachungaji, na Mungu atusamee na msinipige vita watumishi.
wamekuwa janja kwa
Wanakuwa wajanja sana, atakwambia niko hivyo na hayuko hivyo, sio mzuri.
maybe hayuko in mood.
Una mood, umechoka.
Kama una
Kuna mambo kwa kichwa bado hatutakangi hiyo kitu.
Kuna stress zako. By the way, kama huyuko sawa, huyuko settled kwa mind yako, hiyo haiwezi toka.
ndio
Hiyo feeling hauna.
na ninajaribu kuleta ile feeling kama ile siku fulani nilienda nikanunua keki. Ninajaribu kuleta upendo hapo awali, nione kama ule mtoto wa kike mambo yake itakuwa sawa. Ananiambia hata sina appetite ya kukula hiyo keki. Sasa nikashindwa ni nini hii? Na ninajaribu kuleta karibu angalau niweze kufurahia, maana huu mwili dada, huu mwili ni wa damu na nyama.
Ufurahie. Lakini hataki mambo. Lakini mlisema mkipata bibi na bwana mnakuwa kitu moja.
Ndio.
So hata sometimes tuseme hayuko into moods.
Yeah.
Hata wewe muelewe tu. Maybe hata yeye kuna siku nanga mood, yeye ako na mood, mnapata inakuanga hivyo, unapata mmoja ako juu mwingine, but at the end of the day you're still having that mama, like the first lady, mama wa kanisa.
Mimi nako chini.
Kuna changamoto unapitia
Mingi sana.
kama gani?
Sometimes huwa anaenda maombi, anaenda kufunga, akienda kama 3 weeks hivi, so unabaki lonely na watoto, na maybe by the time ako huko ndio namhitaji, naona. Sasa sina mtu wa kunifulfill hiyo my heart desires kama ako mbali.
Hiyo ndio changamoto, hiyo ndio the main.
The main.
Yeah.
Na pastor alisema tusitumie mikono hapo sasa we go suffer.
Mikono. Mikono.
Sawa basi. Mimi sitaki kuwapotezea time, nimesikia mnaenda kuona mgonjwa na kwa hiyo 10,000 mtatoa tithe yangu hapo mupelekea mgonjwa, si ndio? So ningetaka kujua umesave aje your husband kwa simu?
Tutafurahia.
Save my sweetheart.
Eish, ati nani?
My sweetheart.
My sweetheart.
Yeah.
Si Baba Blessing.
My sweetheart he's the only man in my life.
See the way the first lady is so spicing up my sweetheart.
Only man, yeah.
Sweetheart, yeah.
And you, Baba Blessing, umesave aje mke wako?
Nimemsave one sweet love.
Eh?
One sweet love.
One sweet love. Kwani wewe ni wa Bob Marley?
Yeah. Ni ile yeye ni mmoja.
One sweet love. One sweet love na my sweetheart.
Yeah. Yeah.
All right.
Ni mmoja tu mpenzi, yeah.
Eish. Ni moja. Hakuna wa pili na kuna watatu. Sawa basi.
Ndio.
Mimi nakuanga na challenge tu moja.
Ndio.
For you to qualify to win my 10,000 Kenya shillings, I want to know kama nyinyi mna fit kuja kwa studio zetu on Wednesday to advise people about marriage. So, nataka kujua kama nyinyi ni watu wa truthful, ni watu waaminifu kuonyesha mahali studio zetu ziko.
Ndio.
How do you qualify for that? Utatoa simu, niangalie hivi kama umesave. Umesema my sweetheart.
My sweetheart.
Na wewe ukasema
My sweet love. My one sweet love.
my one sweet love. Alright, hata utatoa simu yako to confirm.
Yeah. Ndio.
Nikipata message hivyo, I send you.
Ndio.
Kwanza hiyo pesa tunaekea nani? Niweke nani?
Naweza wekea my sweetheart hapa.
Ish, unawekea my sweetheart hapa. Sasa my sweetheart ni ataekewa hiyo 10,000 Kenya shillings.
Ndio.
Sasa toeni simu we confirm kama umeseviana hivyo.
Ndio.
Tusikae tena hapa sana.
Ni kweli, kweli.
Ama nisiangalie simu ya wachungaji. What do you think? Mimi sioni kama naweza danganya.
Hawezi danganya.
Unaweza tu angalia.
What do you think?
Unaweza angalia.
Naweza angalia, hakuna shida.
Alright. Na msi change. Unajua nakuanga na macho nyingine ina zoom. Nikiona tu na change tunaacha tu. Sasa tuanze na ya my sweetheart.
Leo nilisahau ile kora, sikuweza unajua nilikuwa na haraka.
Lakini ukienda
Unajua sasa tuko tumeplan.
Nilikuwa nina haraka. Na tena ninaenda tu pale kumwombea.
Okay. Nipe na wewe niangalie yako. Hii pesa mlikuwa mtaifanyia nini apart from kutoa tithe mpelekee mgonjwa, what else will you do?
Tunataka kujenga nyumba ya Sunday school. So yenye tumeweka tunaweza tu ongezea na hiyo ili tujengee watoto wache ati tunagoja nje, wakimaliza ndio service inaanza, wawe na Sunday school yao.
Hey.
Sunday school room yao.
Ni mawaida mazuri, ila kuna mimi kwangu, kuna ule niliombea naye pia alikuwa ameniahidi atapanga mambo ya Sunday school. Kwa hivyo hii tukipata, nilikuwa naonelea juu tuko na kuku pale nyumbani, aongezee zingine ili akaweze tuko na kuku.
Oh. Mko na kuku? Yeah.
Tuko na kuku kule nyumbani, nilikuwa nataka tuongezee zingine na tununue na unga kiasi ili mambo iweze kuwa nzuri.
Hata hiyo ni idea mzuri, tunaweza tu ongezea kuku, biashara ikuwe kubwa.
Lakini kuna kwa imani najua Mungu atatenda na anafanya mambo makubwa.
Na Mungu wako, bora tu ni kuamini na kumweka mbele, God first.
Ndio. Na ndio mara nyingi nakwambia Mama Blessing, Ni kutulia na kusaidiana mawaida. Saa zingine
Hata ni kusaidiana, unajua akili yako ukiwa peke yako haiwezi kuwa kama tukiwa wawili. Two are better than one anyway.
Kweli, true. Ni kweli.
So guys, nataka muangalie ile kamera before I send you that 10,000.
Ndio.
Encourage people about life. Maybe kuna mtu ako pale ame lose hope, ako zile za oh God, why did you forget about me? Wapeni a one word.
Yeah. Wapendwa, tutawapatia neno la Bwana katika kitabu cha Hosea 6:4. Jambo lingine watu wengi huwa wanakosea hapa. Neno la Bwana linasemaje? Linasema kwamba watu wangu huangamia kwa kukosa hekima na maarifa. Ile kitu iko inafaa tuweze kupata hekima na maarifa, na kile kitu tunataka kwa Bwana Mungu wetu atatutendea na ataweza kutubariki. Jambo lingine wapendwa, tutangaze msimamo. Baba wetu wa mbinguni anajua ya siri katika maishani mwetu. Mbarikiwe sana na Mungu akaweze kuwapanua na kuwaongezea na kufanya mambo makubwa katika maishani mwenu.
Amen.
Asante.
Hapa sasa. And you mama?
Mi ningesema Mungu ni yeye alituumba na akatuleta hapa duniani, so na huwa anabariki kazi ya mikono yako. So ukiwa hapa duniani unafaa umtukuze Mungu na chenye uko nacho, na yeye atakubariki. Na kwa hayo machache pia ningependa mbarikiwe sana.
Sasa.
Na tunawapongeza dada, tunakupongeza sana.
Hapa sasa. Hebu nifungulie simu kidogo.
Tunawapongeza sana kwa ile 10,000 ambayo tumeweza kupata.
Hiyo 10,000 lazima niwaekee.
Ndio.
Ndio nyinyi ndio washindi wetu. Wale wa leo.
Wareo.
Asante. Kwenda kanisa ni vizuri.
Imagine this is the first time kupatana na pastor. Kutoka nyota nayo nimepata. Ha?
Na ubarikiwe sana katika jina la Yesu.
Amen.
Barikiwa.
Nyota pastor amenimulikisha. Akaniambia niko na nyota fulani.
Barikiwa sana. Barikiwa.
Utabarikiwa kabisa.
Barikiwa.
Hapo sasa.
Kazi ya mikono yako ibarikiwe sana.
All right.
Nashukuru. Leo tumetembea na muujiza.
Hapo sasa. Let me announce our second day, our second couple of the day. The David family, Mr. and Mrs. David. Nyinyi hebu niulize watu wenye mko hapo, mshaipatana na pastor akakwambia uko na nyota? Hamjawahi ngo? Na sasa pastor, mimi nataka kwanza and kuongea na wewe one on one.
Barikiwe sana.
I would love you to encourage me about future.
Ndio.
Kuna vile maisha naona inakuwa ngumu sometimes, najiuliza shida iko wapi.
Ndio.
Can you give me one word kidogo tu ma'am? Can I talk to you the man?
Yes, you can.
Dakika tu moja.
Asante.
Pastor David, ati umesema una fellowship church gani?
Yes. God Favor Ministry Church Kiambaa.
Kiambaa. We will come and visit you. Ni sawa?
Yeah.
But before that, kuna message nimepata hapa. And hii namba ni yako. Let me open this number kidogo. Kani nimepotea. Let me open. Is this your number? Okay. Aki bestie, niko na shida. Shida gani tena? Yule daktari alikuwa legit kweli? Yeah, ni mlegit. Mbona umeuliza? Ile dawa alinipatia ili backfire. What do you mean backfire? Badala ya mother-in-law akufe, imagine mtoto wangu alikufa. Ebu acha mchezo, mtoto alikufa aje sasa? I don't know, that's why I'm asking. Hiyo dawa iliguza maji ama? Kuna siku nilinyeshewa but I don't think iliguza maji. What don't you think? Kama mtoto wako alikufa, ajua hiyo dawa iliguza maji. Sasa aki nifanye nini? Itabidi turudi kwa mganga akupatie dawa ingine. Tutarudi lini? 'Cause nahitaji hiyo dawa sana. Tunaweza rudi next week, sawa? Okay, I'll be waiting for your call. That's why I love you todo ni uri hakiri nyingi.
Soma tena. Soma tena, sijaelewa. Sijaelewa.
Okay.
Aki besti, niko na shida. Shida gani tena? Yule daktari alikuwa legit kweli?
Maiwe.
Ya, ni mlegit. Mbona umeuliza? Ile dawa ilinipatia ili backfire. What do you mean ili backfire? Badala ya mother in law akufe, imagine mtoto wangu alikufa. Hebu acha mchezo. Mtoto alikufa aje sasa? I don't know. That's why I'm asking. Hiyo dawa iliguza maji ama kuna siku nimenyeshewa, but I don't think iliguza maji. What don't you think?
Maiwe.
Kama mtoto wako alikufa juu hiyo dawa iliguza maji. Sasa haki nifanye nini? Itabidi turudi kwa mganga akupatie dawa ingine.
Kwa mganga, kwa mganga, mganga, kwa mganga.
Tutarudi lini? Cause nahitaji hiyo dawa ya.
Simu ya mke wangu.
Yeah.
Simu ya mke wangu kwa mganga. Sijaelewa vizuri, ni kama kuna vile nimechanganyikiwa. Naomba tu nisaidie tu, naomba tu.
Hizi message 2025.
Henje no malume naye. Henje no malume naye. Maiwe, maiwe. Maiwe. Mama Blessing.
Na mume wangu.
Hizi message ni za nini?
Message gani tena?
Hizi message ni za nini, Mama Blessing?
Message gani tena?
Hizi message ni za nini?
Gani? Sinionyeshe nione.
Ni ndio hizi. Ndio hizi.
Sijui kwenye umezitoa, mimi sina habari kuhusu message.
Hizo message unazijua?
Mimi sijui.
Utaniambia hizo message unazijua?
Mimi sijui.
Mama Blessing, ni nini sikupatiangi?
Naam. Hakuna.
Ni nini hiyo sikupatiangi?
Hakuna mume wangu.
Ni nini hiyo unataka, ni nini hiyo sijakufanyia?
Hakuna sweetheart wangu.
Na hizi message ni za nini?
Message sina habari ya kuhusu hizo messages.
Hizi message utaniambia.
Sina habari kuhusu hizo messages.
Utaniambia. Utaniambia. Hii simu ni ya nani?
Na sijui kwenye umezitoa.
Hii simu ni ya nani?
Sasa huyo mwanadada mmekuwa na yeye, ni yeye amekuambia maneno ama ni nyinyi mmeziandika mkaziforward hapo? Simu ni yangu.
Nataka uniambie ukweli.
Simu ni yangu, lakini mambo ya messages sijui.
Mimi sijawahi kupiga. Nimewahi kupiga?
Hujawahi.
Sijawahi kupiga.
Hujawahi.
Sijawahi kufanyia chochote.
Kweli.
Na nenye khubolele luno luno luno. Khekhupa sekhubeya ta. Khekhupa niyo. Mano kanombolele. Kanombolele. Umwana John kafa khubera si? Mtoto John alikufa kwa nini?
Asi alikufa juu ya pneumonia. John aligonjeka tena.
Alikufa juu ya nini? Utaniambia, utaniambia.
Mume wangu, mbona unanirudisha nyuma kuhusu mambo ya John? Mbona unanirudisha nyuma Na mbona unanishika hivi na hujainishika?
Utaniambia ukweli. Utaniambia mtoto John alikufa nini? Mtoto John.
Alikufa juu ya pneumonia na postmortem venye ilifanyiwa ikaonyeshana ni pneumonia ilimuua.
Na hii message zimetoka wapi?
Mimi sijui kwenye hizo messages zimetoka.
Hii simu ni yangu.
Maybe ni huyo mwanadada mwenye mlikuwa mmeongea naye kwa kando ameforward hizo messages kwa simu yangu.
Utaniambia ukweli, utaniambia ukweli.
Niachilie, Dakia, tiga Dakia, tiga
Utaniambia ukweli. No, utaniambia ukweli. Ona mbole, kanombole bungali.
Hebu
Kanombole
Tiga.
goja, mnaongelelea kuhusu mtoto mgani?
bungali wewe.
Hebu wait, wait, wait.
Nataka niambie ukweli.
Ni mtoto mgani huyo mnaongelelea?
Utaniambia ukweli. Mtoto wetu alikuja kukufa. Kumbe huyu mwanamke, hichi chinyangalika cha mwanamke chinajua.
Alikufa juu ya pneumonia.
Ni mtoto, okay, kwani kuna mtoto alikufa?
Sijui chochote.
Ni
Mtoto John.
Our last born alikufa, lakini aligonjeka pneumonia akakufa.
Limonia gani ama wewe unajua? Wewe unajua ile kitu unajua wewe unajua ile kitu ilifanyika.
Niachilie. Dakia. Dakia.
Utaniambia leo.
Dakia.
Utaniambia leo.
Niachilie. Utashinda hapo ukipasista kitu moja.
Utaniambia leo.
Mimi sijui mama na hizo maneno.
Utaniambia leo.
Kama huyo mwanamke ndiye amekupatia hiyo maneno.
Mtoto John alikufa nini? Amenipatia maneno gani?
Niye mwanamke amekupeleka.
Wewe utaniambia leo.
Sijui chochote kuhusu huyo mtoto.
Hadi unapanga kuua mama yangu kwa sababu ya mali?
Siwezi uwa mama yako, na hiyo haikuwa mpango yangu. Na hiyo maneno sijui kwenye umeitoa.
Wewe ni mwanamke aina gani? Wewe ni mwanamke aina gani?
Sijui kwenye umeitoa.
Wait, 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 wait. Hebu goja, kuna mtoto alikufa?
Wewe ni mwanamke.
John alikufa juu ya nini?
John alikufa juu ya pneumonia.
Ni last born wako ama ni second born ama?
Last born, our last born.
Mganga, ulikuwa kwa mganga lini?
Sikuwa kwa mganga. Message zenyewe sijui kwenye zimetoka.
Ulikuwa kwa mganga.
Sijui kama ni wewe.
Simu yako.
Simu ni yangu.
Utaniambia ukweli.
2025 tulikuwa na wewe?
Hapana.
Hizo message si za hii mwaka.
Anajua omanyire bungali wewe kano olomalome bungali.
Wacha nikuulize pasta, umegeuka kwani umeanza kuwa na wasichana wadogo ama huyu mwanamke naye amekwambia nini?
Wana mwanamke mgani?
We, mi sitaki bwana.
Amekwambia nini?
Mwanamke mgani? Yeye ndiye ametuma hizi message. Yeye ndio haruma message.
Kama huyo hauko married, kama uko married, unaweza kuwa uingilie ndoa yetu ili ivunjike.
Wewe kano hapana, kano olomalome bungali.
Na kama unataka kuolewa, unaweza still mchukua ama ukuje uwe second wife.
Kano mbolele bungali wewe.
Mi sitaki bwana.
Hanane wewe. Nikhalanga ni nawe.
Unasikia? Eh?
Imanyire tuli omukhasi uli ngali.
Unaweza kuwa ukuja, wacha nikwambie iko hivyo.
Nakusima yakole. Yani utaniambia. No.
Wanaume nowadays wana
Utaniambia.
Hebu wait, hebu wait, hebu gojaneni, hebu gojaneni tafadhali.
Utaniambia. Ataniambia ukweli.
We mama, ulienda kwa mganga, si ndio?
Niambie ukweli.
Mbona unataka kuua mother in law?
Kwa nini?
sina haja na mother-in-law.
Kwa nini? Kwa nini?
Yaani unaua mtoto wako eh?
Hadi hata ukimalizana na mother in law, huyo mama yangu mzazi, unataka kumalizana na mimi?
Sina haja na kumaliza.
Unataka eh?
Huyu mwanamke kwani umemwambia nini?
Mimi nimemwonyesha tu message, hakuna kitu nimemwambia.
Nika unataka kuolewa nikuachie ndoa?
Hakuna mambo ya ndoa ya kukuachia. Wewe utanipatia mtoto wangu.
Hiyo maneno sijui. Sijui na sijui.
Utamfufua na sitaki kujua ako wapi.
Sijui kwa alikufa juu ya pneumonia.
Utamfufua, utamfufua.
Alikufa juu ya pneumonia.
Hakuna mambo ya limonia wewe. Hakuna mambo ya limonia wewe. Wewe unajua ni nini inaendelea.
Alikufa juu ya pneumonia.
Unajua hakika, unajua. Mtoto wewe, mtoto.
Mimi bibi ya pasta mwenye huwa naomba na mpaka nafunga, dhani unaniambia ati mambo na mganga.
Mtoto. Mtoto. Mtoto wewe.
Mtoto. Lakini sijui chochote.
Unaniulia mtoto.
Siwezi kuulia mtoto. Kwani postmortem ilikuwa inasema nini? Ilikuwa inasema nini?
Unaniulia mtoto.
Postmortem ilisema nini? Ni pneumonia.
Postmortem inasema nini na hiyo simu inasema nini? Simu inasema nini?
Mimi sijui kwenye messages mlitoa.
Simu inasema nini huyo?
Maybe ni huyo mwanamke amekufuatia hiyo message.
Mwanamke mgani?
Hizo message imeforwardiwa wapi? Na hizo message ziko hapo, umerespond na huyo mwanamke mwenye sijui ni nani. Si ulikuwa unasema narudi kwa mganga?
Sina habari na mganga.
Ulikuwa unarudi kwa mganga wapi?
Sina habari na mganga.
Nataka uniambie ukweli mama watoto. Utaniambia ukweli.
Sina habari.
Mama Blessings, utaniambia ukweli.
Sina habari.
Mimi mwenyewe nimeishi na wewe.
Niachilie tatiga.
Nimeishi na wewe. Nimeishi na menyere ni nawe.
Tigana nie. Tigana nie leo.
Hebu si umwambie mbona uliua, unataka kuua
Tigana nie.
Utaniambia.
mother. Hebu tulia tu pastor, pastor, tulia tu kidogo. Hebu tuambie mbona unataka kuua mother in law? Mwambie tu.
Kwa nini unataka kuwa mama yangu? Ulifika wapi? Kwa sababu ya mali.
Mimi sikuwa na haja ya kuua mpaka mother-in-law. Hata sina hizo intentions.
Kwa sababu ya mali.
Siwezi muua.
Mke wangu.
Siwezi muua.
Unajua nilikuwa nimepanga nini kwako? Na vile nimekupenda miaka nyingi.
Siwezi muua bwana yangu.
Na vile nimekaa na wewe.
Siwezi muua.
Mke wangu, nini nilikukosea?
Messages.
Ni nini hiyo hujapata kwangu mimi?
Hakuna.
Nimekufungulia roho yote. Utawale popote unataka. Ni kwa nini uwe mtoto? Ni kwa nini?
Si mimi nilimuua bwana yangu.
Ni kwa nini?
Siwezi ua mtoto, my own blood. Mbona nimuue?
Okay, na huyo mganga ni nani? Si tumeona ati mother in law hakukufa, ni mtoto alikufa.
Ni kwa nini? Ni kwa nini uwe mtoto?
Sikuwa na nia yoyote ya kuua mtoto.
Kwa nini?
Hata siwezi ua my own blood.
Ni kwa nini? Ni kwa nini?
Siwezi.
Mayuwe.
Siwezi ua my own blood. Na wewe mbona ukaingilia kwa ndoa yetu?
Itakuwa
Nini ndio unataka katikati yetu?
Hebu
Unataka nini?
ni kwa nini wewe mke nikakupenda namna hiyo? Nikakutolea kila kitu, nikakupatia kila kitu. Nilikuwa nimepanga hata gari uweze kununuliwa.
Sijakataa hayo yote bwana yangu. Sijakataa. Lakini sio mimi niliua mtoto.
Maiwe, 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 mai, mai.
Siwezi kuua my own blood. Siwezi. Mbona niue mtoto? Mtoto mwenyewe aligonjeka na akafa.
Sina namna hiyo. Oja kumpa omwana, kanompa omwana, nenya omwana, nenya omwana wanje.
Aligonjeka na akafa. Hizo messages mimi sijui penye zimetoka.
Nenya omwana wanje.
Sijui umeongea nini venye mmeenda huko kando.
Nenya omwana wanje.
Sijui.
Lakini mai bambola nene papa. Nobesha omukhasi omukikuyu. Kano bene shida chingali. Aliniambia ukioa mwanamke ambaye sio kabila yako utapitia changamoto nyingi.
Hapa hakuna mambo na ukabila. Kwa sababu ukinipenda hatuko tunaongea mambo na ukabila.
Lakini wewe
Tulipendana tukawa kitu kimoja. Hapa hakuna mambo na ukabila.
nilifikia wapi? Ilifikia wapi kwa mtoto wangu? Ilifikia wapi? Ilifikia
mwachilie. Pass it kindly. Relax tu, relax tu. Huyu kama alienda kwa mganga atatuambia mahali mbona anataka kuua mother in law, hiyo tu.
Mtoto. Ile kitu inaniuma, ninaishi nikijua kwamba mtoto aligonjeka tu akafa. Na kumbe walikuwa wamepanga. Na nimeishi naye kwa miaka nyingi nikimpenda. Hakuna kitu sijamfanyia mwanamke huyu. Hata leo nilikuwa nimemuuliza, tunaenda kuombea mgonjwa kule hospitalini mshirika. Unavaa hii nguo, unaonyesha nini watu hii? Na wewe ni mke wa mchungaji. Akaniambia sijui nimefua nguo zote na nimenunua nguo mrefu, nimefanya kila kitu. Kumbe kuna mama ambaye huwa ananichezea chini ya maji tu, baadaye animalize. Hakika Ningelijua. Ningelijua. Lakini ninataka mtoto wangu. Ninataka mtoto wangu wewe.
Mtoto si mimi niliua mtoto. Si mimi niliua mtoto bwanangu, niachilie.
Utanipatia mtoto wangu. Utanipatia mtoto wangu.
Si mimi niliua mtoto. Sio mimi.
Utanipatia mtoto wangu wewe.
Si mimi nilimuua. Mtoto aligonjeka, postmortem inasema ni pneumonia.
Utanipatia mtoto wangu.
Sio mimi niliua mtoto.
Utaniambia. Message inasema nini?
Wachana mambo na message. Sijui huyo mwanamke amekwambia nini kuhusu message.
Message inasema nini? Message inasema nini?
Message imepita hata nikufuata, amefuata kwa hiyo simu ili alete baraka kati yetu sisi wawili.
Hapana. Hapana, si kitu kama hiyo.
Tutenganishwe.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hiyo ni ukweli. Naweza nakuuliza, naweza ua mtoto wangu.
Mimi simjui huyo mwanamke. Mimi sijamjua.
Hata mimi simjui, hata mimi simjui.
Hapana, na message ilikujaje kwa simu yako? Message ilikujaje?
Hata mimi sijui kwenye ametoa hizo messages.
Hapana, utaniambia. Kanombole bungali.
Sijui kwenye amezitoa.
Nenyombole bungali. Nenyombole busa bungali.
Sijui kwenye ametoa hizo messages.
Nenyombole bungali sene mwana wange kumwe kwange kutulie.
Pastor, tulia, tulia tu, tulia, tulia tu. Tulia tafadhali.
Mbona niue mtoto? Mimi naweza nijifungue mtoto na mimi najua uchungu wa mwana. Tena niue mtoto wangu.
Si hata yeye si ako na uchungu.
Tena niue mtoto wangu, my own blood.
Pastor, usilie.
Siwezi ua mtoto. Mtoto aligonjeka na akafa.
Pastor, jipe nguvu. Usilie. Usilie.
Mbai.
Niachilie.
Tulia, tulia Pastor, tulia.
Sikuachili, nataka mtoto wangu. Ninataka mtoto wangu.
Niachilie.
Atatuambia ukweli, tulia tu.
Niachilie.
Ninataka mtoto wangu.
Tulia tu.
Si mimi niliua mtoto.
Tulia tu.
Mtoto aligonjeka na akafa. Only that.
Message zimetoka wapi? Message zimetoka wapi?
Nakwambia message sijui kwenye zimetoka. Na sijui mbona unashinda ukipersist on one thing. Sijui.
Mimi ninataka mtoto wangu.
Mimi ni bibi ya pastor mwenye ajua kuomba, mwenye anajua kufunga.
Kuomba si shida, lakini mimi ninataka kujua mtoto wangu alikufa kwa njia namna gani, maana hizo message peke yake na zinataja mtoto, zinataja mama, zinataja
Sasa huyo msichana hatumjui, ni amekuja akakuambia mama na message akakuita kando. Stori za message zimetoka wapi?
Wewe uri mubei lundi wewe uri mukora ewe wose uri mundu mulayi tawe nenya busa kama khwakano khwekhala busa kumukutano nenya omwana wange sesi nenya omwana nataka mtoto,
Simu ilikuwa yangu. Na ndirarega thimu ni yakwa. No rĩu tikĩ ũhoro wa message irĩkũ? Niĩ ndi ũhoro wa message icio.
Tulia tu Pastor, tulia tu.
nataka mtoto wangu mimi
Mtoto atarudi, utajua mahali utatoa John.
nataka hata tumalizie tu huko polisini, tumalizie mambo ya hiyo hiyo. Hii si ya kunyamazia, hapana. Wewe unajua mambo ya mtoto, unajua vizuri vitu zote, mimi mambo yako yote.
Sijui maneno ya mtoto.
Sasa sitaki manguo zako utaenda kubeba, sitaki. Siwezi kaa na mwanamke muuaji kama wewe, siwezi kaa na mwanamke muuaji, muuaji,
Na mimi nitakaje?
Pastor, nimekwambia utulie, tulia.
mwanamke muuaji,
Najua umekasirika lakini tulia, tulia tu sasa.
Mimi niliua mtoto na nakwambia si mimi
Basi tulia, tulia,
muuaji wewe.
niliua mtoto.
tulia, tulia Pastor. Pastor, tulia tu, tulia tu. Usipigane na yeye.
Utatuliaje?
Najua ni uchungu lakini we want justice, si ndio?
Utatuliaje?
But hata kama tunataka justice, relax tu tafadhali.
Utatuliaje? Unaweza amsha, unaweza mpatia, unaweza nipatia mtoto. Tunaenda tumalizie huko, tunamalizia huko na message zitasema, useme vile unasema mwanamke wa mchungaji, na tujue sasa mambo ya message vile ilikuja na mtoto akafa na vile ulikuwa umepanga kumaliza mama, ndio kuja umalize mimi kwa sababu ya mali. Mke wangu fanye kitu kama hiyo, unaweza fanya hivyo na vile nimekuamini.
Siwezi fanya hivyo.
Ni kwa nini ulitenda hivyo?
Hata siwezi enda chini kinyume.
Twende tumalizie polisi. Tunaenda, tunaenda.
Lakini hii maneno.
Hapana, tunaenda, tunamalizia polisi, tunamalizia polisi. Kwa nini? Ni nini iliendelea?
Lakini mbona unapeleka hii kesi mbele shwari?
Hapana,
Si tungekaa chini mume wangu tuongee.
tutakaaje chini na wewe mwenyewe tayari aje?
Tuongee, tusikizane, tuweze kulea hao watoto wengine.
Tutaongea about what? Tutaongea juu ya nini? Juu ya nini sasa? Juu ya nini? Juu ya nini? Tumalizanie huko. Unaua mtoto,
Sina kwambia si mimi niliua mtoto.
mke wangu, unaua mtoto?
Si mimi niliua mtoto. Hizo messages sijui zilifika aje kwa simu yangu. Sina habari kuhusu huyo mtoto.
Hapana. Ule unamjua?
Simjui.
Hapana. Ili kujaje?
Ni hata mimi simjui.
Hapana, hapana, kuna mambo ya nia.
Sasa sijui na kuna nia gani. Na sisi.
Wewe unajua hakuna, hakuna.
Hiyo ni nia. Bwana akatusimamisha kwa barabara akaanza kutuuliza maswali kama hakuwa na nia.
Kutuuliza maswali gani?
Yenye yote ameuliza kama hakuwa na nia ya.
Huyo mtu, hata mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Huyo mtu labda anaweza kuwa anakujua zaidi wewe, anakujua kwa sababu unajua simu hiyo message imepatikana kwa simu yako, kwa simu yako.
Ni hanijui na mimi simjui.
Sasa utanipatia mtoto, twende.
Utanipatia mtoto?
Niache basi.
Utanipatia mtoto?
Mnaenda wapi pasi?
Niache.
Nataka polisi, tunamalizia polisi.
Niache.
Unataka kwenda kunini?
Nataka tumalizie polisi ni ripoti tu ili nijue vile mtoto wangu atapatikana.
Sawa. Sasa mimi naweza kusaidia kwa nini? Si niachie namba yako.
Asante.
Andika 07.
Ni 0741
Ah, andika.
07 ni hapo.
Kwa sawa.
Nini?
Sawa.
Sawa.
Utaniambia mkichukua ubi vile itakuwa.
Wacha nichukue ubi.
I hope justice itapatikana.
Lazima ipatikane, maana siwezi kaa na mwanamke chinyangalika aniulie mtoto alafu baadaye ajifanye kwamba hajui chochote kinaendelea. Atanipatia mtoto, twende. Utanipatia mtoto?
Yeah, sina, nilikwambia si mimi nimeua mtoto.
Utanipatia mtoto wangu?
Nipe mic yangu pasi.
Utanipatia mtoto?
Sawa.
Utanipatia mtoto? Lazima unipatie mtoto wangu. Unajua mambo haya yote unayajua.
Ah, sijui chochote.
Unayajua wewe. Unajua mambo haya yote. Mwanamke wewe. Wewe. Utajua. Leo nenyo mwana wangu.
Mbona leo umeanza kunichapa? Sio leo umenichapa. Na hujawahi nichapa.
Na huba
Kwa hivyo ni kama ulikuwa unapigana tena na huyo mwanamke. Pia wewe unajua.
na huba hubero nende bujinga sana. Wewe wewe mwana uyivula.
Ah, mimi ndio horo wa mwana.
Webula omwana. Omwana kimiezi 9 alafu nje wira omwana.
Ndio niachilie.
Tunaenda kwa polisi.
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you've shown me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.